Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bwana, hapa ni Sport Leo na mimi nao zako beka kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuja kosea. Sasa mara baada ya mtanange wa Simba kumalizika dhidi ya Lipuli FC, ambapo Simba ameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na John Bocco. Sasa kikosi cha Yanga sasa nacho tayari kimeshawekwa hadharani tayari kuwavaa Tanzania Prisons, ambapo mchezo wa mwisho Yanga aliweza kwenda suluhu ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Mbeya City. Sasa kwa siku ya leo wako na Tanzania Prisons, ambapo timu hizi zimeweza kukutana michezo 9 tokea mwaka 2015 mpaka mwaka huu 2020, ambapo timu ya Yanga imeweza kushinda michezo 7, imeweza kupoteza mchezo mmoja, imeweza kwenda sare moja na kufunga magoli 16 na magoli ya kufungwa yakiwa ni magoli 7. Sasa kikosi cha Yanga tayari kiko hadharani, ambapo kwa siku ya leo Farouk Shikalo ameanza, ambapo mchezo dhidi ya Mbeya City alicheza Metacha Mnata, lakini kwa siku ya leo Farouk Shikalo amepewa nafasi na kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael. Yuko Juma Mduli Mnyama Mnyamani, yuko Adeyum Saleh, yuko Lamine Moro, Ali Mtoni jezi nambari 3 mgongoni, Papy Kabamba Tshishimbi akiwa kama kiungo nambari 6 kwa siku ya leo akiwa anachezesha timu akiwa kama kapteni wa kikosi cha Yanga kwa siku ya leo. Mapinduzi Balama Kipenseli, yuko Mohamed Sabanka, yupo Ikipe, yuko Tariq Seif, yuko Bernard Morrison, na kwenye timu ya akiba yuko Metacha Mnata, yuko Kelvin Yondan Jafari, yuko Mrisho Alfani Ngasa Makame, yuko David Molinga Falcao, Kaseke. Kwenye kikosi cha leo kuna maingizo mapya yamefanyika katika kikosi hichi, ambapo namuona kuna Tariq Seif ambapo kwa siku ya leo ameweza kuanza kwenye mchezo huu, anamuona pamoja na Ikipe ambaye kwa siku ya leo amechukua nafasi ya kiungo mshambuliaji akichukua nafasi ya David Molinga Falcao ambao kwa sasa anaongoza katika idadi ya mabao katika timu hiyo akiwa na magoli 7. Pia kwa siku ya leo namuona Metacha ameanzia kwenye timu ya akiba. Pia mchezaji mwingine ambaye alikuwepo kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City na kwa siku ya leo ameanzia kwenye benchi, yuko Makame, yuko na Molinga Yondan pamoja na Deus Kaseke ambao kwenye mchezo wa Mbeya City walianza, lakini kwa siku ya leo wameanzia benchi. Ni yapi maoni yako kutokana na kikosi hichi umetoka kusikiliza? Cha kufanya wewe ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa Sport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nikuombe tuweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Shukrani zangu sana kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unabofya kialama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi. Ulikuwa nami naoza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Kikubwa tu ni kuombe tukutane majira ya saa 1 ambapo mchezo huu tutakuwa tunaurusha live kupitia hapa Sport Leo.